Harmonize ameamua kuichana makavu, na sio kuichana tu, ni kuichana makavu live yenyewe timu ya Simba, baada ya timu ya Simba kujiita kwamba yenyewe ni timu kubwa, lakini pia baada ya baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba kuita Simba ndo timu kubwa zaidi. Sasa Konde yamemshinda, ameshindwa kuvumilia, akapiga wimbo na akapiga maneno pia. Na baada pia ya baadhi ya rekodi kujitokeza za timu ya Simba kuwa inafungwa, Harmonize ana vitu vingi ambavyo amevizungumza. Naomba nikupeleke moja kwa moja ukavisikilize vitu hivi, lakini kabla sijakupeleka kwenye hivi vitu, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii ya HBTV, karibu sana, hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, then nikupeleke kwenye hii story, tuungane then tukasikiliza story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion bwana Harmonize alichokifanya cha kwanza ni kuachia wimbo ambao huu wimbo amepiga majungu kidogo ndani, na baadaye pia akaisifia timu ya Yanga na akaweza pia kusifia mdhamini mkuu wa timu ya Yanga, na baadaye nikapita pia mpaka kwenye comment section kusoma wadau wanasemaje baada ya Konde kuzungumza alivyovizungumza. Sasa nikianza kwanza na wimbo wenyewe. Wimbo unaitwa Wameloa. Wameloa ndo jina la wimbo. Kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kuweza kutembelea wimbo huo, official audio imetoka na Harmonize akaita Wameloa. Kwenye cover anaonekana Harmonize akiwa amepewa namba 10, halafu pembezoni anaangalia timu yake, na then baadaye tunaiona pia kwenye hiyo timu kwenye TV unaanza wimbo kwa maandishi ambayo yameandikwa Ameloa. Halafu ndani yake sasa ndo kuna vijembe vya kufa mtu. Vijembe si kwa nia mbaya, nadhani ni kwa nia ya yeye kuenjoy mziki tu. I don't know. I don't know. Ndugu zangu wa timu ya Simba, I don't know this. Tutaizungumzia vipi ama mtaizungumzia vipi? Cha kwanza Konde anasema wameloa. Timu ya Simba wameloa. Ehe. Lakini pia cha pili anamzungumzia the big boss wa timu ya Simba ambaye kwa wale ambao wanamfahamu ni Mohamed Dewji. Anazungumza kwa kusema kuwa Mohamed Dewji haiwezi timu ya Yanga. Lakini pia ukisikiliza wimbo vizuri, kuna mambo mengi sana ambayo ameimba. Miongoni mwa vitu ambavyo yeye amevizungumzia ni kwamba timu ya Yanga ni noma zaidi. Anakuambia Yanga imeshindikana, haiwezekani tena, yani ni balaa juu ya balaa, ni noma, hatari. Lakini pia Konde anasema kwamba labda, yani hiyo labda timu ya Simba ipo kwenye top 10, lakini sio hapa juu pa kujilinganisha na timu ya Yanga. Konde anakuambia Yanga ni kiboko yao, ni hatari kabisa. Na mimi baada ya kuweza kuipata historia nikasema hii ni kwa ajili ya Mwana has_billion, na kwa sababu Mwana has_billion anatambua hili, wacha pia nimsogeze na nimweke karibia na hii story aweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Na kazi yangu ni kuendelea kumsogeza Mwana has_billion karibia na kila update ambayo anakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii pia nikasema wacha nikusogeze karibu na hii update pia ambayo imejitokeza. Nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya has_billion, uhakikishe hakuna story ambayo inakupita. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza pia alama kikengele ili hata unapokuwa busy unazipokea notification za kukupa habari ambazo zinakuwa zimejitokeza. Asante. Huyo ndo Konde, nisikie maoni yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.